Kundi la mapambano linaloungwa mkono na Iran la Kataib la nchini Iraq linawatuma wapiganaji wake 100,000 nchini Lebanon kuliongezea nguvu kundi la Hezbollah katika vita vyake dhidi ya Israel. Katika ujumbe wake kwa katibu mkuu wa Hezbollah Hassan Nasrallah, katibu wa kundi la Kataib Abu Allah Aliwalai amesema kundi lake hilo liko tayari kwa mapambano na linatuma wapiganaji wake katika kundi la Hezbollah la Lebanon ambalo pia linaungwa mkono na Iran. Abu Allah Aliwalai amesema kuwa Nasrallah aliwahi kumwambia kuwa Iraq ilikuwa hifadhi kubwa zaidi ya nguvu na mshipa muhimu wa upinzani na kwamba muda wote wapiganaji wake walikuwa wakisubiri ishara tu ili kuchukua hatua. Ameongeza kuwa gharika ya kibinadamu itafurika kwenye mipaka na mahandaki ya Lebanon, na ikiwa Hezbollah imepoteza mashahidi 1,000 basi Kataib itaisaidia kwa kuwapa mashujaa 100,000. Mvutano umeongezeka katika eneo hilo kufuatia wimbi la mashambulizi yanayojumuisha teknolojia ya milipuko ya vifaa vya mawasiliano nchini Lebanon inayowalenga wanachama wa kundi la Hezbollah. Mashambulizi hayo ambayo yamehusishwa kwa kiasi kikubwa na Israel ambayo haijazungumzia lolote kuhusu mashambulizi hayo yamesababisha vifo vya watu wasiopungua 37 wakiwemo watoto wawili na kujeruhi takribani watu 3,000. Makundi yenye silaha ya nchini Iraq nayo yamelazimika kukagua usalama wa mtandao wao wa mawasiliano kufuatia mashambulizi hayo. Vyanzo vya habari vimesema vikundi hivyo vimefanya mawasiliano muhimu kutathmini hali hiyo baada ya pigo la kushtua lililopata kundi la Hezbollah nchini Lebanon. Mwanachama mkuu wa mfumo wa uratibu unaoungwa mkono na Iran amethibitisha kwamba maafisa wa usalama, haswa wanachama wa vikosi vya uhamasishaji maarufu, walikuwa wepesi kuangalia usalama wa mtandao wa mawasiliano baada ya mashambulio ya wiki hii. Wakati huo huo, kiongozi wa kundi la Kataib la nchini Iraq aliuawa katika shambulio nchini Syria siku ya Ijumaa, ambapo katika taarifa yake kundi hilo limesema Abu Haidar al-Khafaji aliuawa wakati akifanya kazi yake kama mshauri wa usalama huko Damascus. Shirika la uangalizi wa haki za kibinadamu la Syria lenye makao yake makuu nchini Uingereza hapo awali lilikuwa limeripoti kuwa kiongozi wa kundi la Kataib aliuawa na mtu mwingine kujeruhiwa katika shambulio la ndege zisizo na rubani dhidi ya gari walilokuwa wakisafiria katika barabara ya kuelekea uwanja wa ndege wa Damascus. Afisa mmoja wa wanamgambo wa Iraq amethibitisha kuwa gari lililokuwa limebeba kundi la wanamgambo lilishambuliwa mjini Damascus na kusababisha kifo cha mtu mmoja na kuwajeruhi wengine watatu. Hata hivyo, hakukuwa na maoni yoyote kutoka kwa maafisa wa Israeli juu ya shambulio hilo, ingawa Israeli mara kwa mara hushambulia makundi yenye mfungamano na Iran nchini Syria, lakini ni mara chache sana hukubali kuhusika na mashambulio hayo. Imeandaliwa na kusanifiwa na mimi Dennis Kumwenda. Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.